Ambapo mwili wa aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdallah Kigoda unatarajiwa kuwasili nchini Jumatano hii ukitokea India, tayari kwa maziko yatakayofanyika nyumbani kwake eneo la Bwawani kule mkoani Tanga. Mwili huo unatarajiwa kuwasili majira ya saa 9 mchana kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote, na baadaye utapelekwa kuhifadhiwa kwenye hospitali ya jeshi ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwanahabari wetu Lilian Mtono.
Nyumbani kwa marehemu Dkt. Kigoda Upanga jijini Dar es Salaam, tayari ndugu jamaa na marafiki wamekwisha anza kukusanyika wakiomboleza na kuwafariji jamaa wa karibu wa marehemu. Ratiba ya awali inaeleza kuwa mwili wa marehemu unatarajiwa kupokelewa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, ambapo shughuli nyingine za mazishi zikitarajiwa kuendelea siku ya Alhamisi na Ijumaa.
Panapo majaliwa tena siku ya Alhamisi kwa ratiba utaratibu ambao utaarifiwa, mwili utatolewa kule uwekwe mahali ambapo jumuiya ya Waislamu. Kwa hivyo hiyo itakuwa siku ya Alhamisi, na Alhamisi hiyo hiyo kama ratiba itakwenda vizuri mapema, tunatarajia kwamba msafara utaenda mbele utaanza ili kuweza kuweka mapema kule. Sasa kuna mapendekezo kwamba ikiwezekana kama hapa takuwa na mabadiliko yoyote, mazishi yatakuwa siku ya Ijumaa baada ya swala ya Ijumaa, siku ya Ijumaa. Lakini endapo kutakuwa na mabadiliko ya namna moja au nyingine, basi mazishi yanaweza yakawa siku ya Alhamisi.
Amesema kunaandaliwa na utaratibu utakaowezesha watu wengi zaidi kumwaga Dkt. Kigoda, ikiwa ni pamoja na kuwa na sehemu kubwa zaidi, ambapo taarifa zilizotolewa awali zinaeleza kuwa anatarajiwa kuagwa kwenye viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam siku ya Alhamisi. Marehemu Dkt. Kigoda atazikwa baada ya swala ya Ijumaa eneo la Bwawani Handeni mjini mkoani Tanga, na tayari familia kupitia kiongozi ambaye ni baba mdogo wa marehemu Jabiri Kigoda kukubaliana na uamuzi huo. Dkt. Kigoda aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara alikuwa akitetea ubunge kwenye jimbo lake la Handeni kabla ya kukutwa na umauti Jumanne hii saa 10 jioni kwenye hospitali ya Apollo India. Dkt. Kigoda alizaliwa Novemba 25 mwaka 1953 na kupata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chanika Kati na Mswaki, ambako alimalizia elimu ya msingi na kuendelea na sekondari katika shule ya sekondari ya Tanga na kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Mzumbe Morogoro. Mungu ailaze roho ya Dkt. Abdallah Kigoda mahala pema peponi. Amen.